Draw ya hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho imemalizika nchini Misri kwa timu zinazoiwakilisha Tanzania, Simba na Yanga kujua wapinzani wao. Timu ya Yanga Africans ambayo draw yake ilianza, mpinzani wake robo fainali ni Rivers United ya Nigeria ambaye alimtoa msimu uliopita katika michuano hiyo. Mechi hiyo ambayo wachezaji wa Yanga wameita ni ya kisasi, kama itavuka hatua hiyo itaenda kukutana na mshindi wa mechi ya Pyramids dhidi ya Gallant, na mechi hiyo itaanzia uwanja wa nyumbani Dar es Salaam kwa Mkapa. Mechi ya kwanza kwa Yanga dhidi ya Rivers itapigwa nchini Nigeria kati ya Aprili 21 mpaka Aprili 23 na marudiano uwanja wa Mkapa Aprili 28 na Aprili 30. Mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele amesema walitamani kukutana na Rivers United, timu ambayo iliwatoa msimu uliopita michuano hiyo, sasa wamekutana tena kwenye robo fainali. Mayele amesema mechi zilizopita alikosa kucheza dhidi ya timu hiyo na sasa timu hiyo inakwenda kulipa kisasi. Mayele anasema mimi binafsi nilikuwa namtaka kwa sababu mwaka jana sikupata nafasi ya kucheza naye. Tulitolewa mapema wakaongea sana, kwa hiyo tumempata sehemu nzuri, amesema Mayele. Kwa upande wa Simba Sport Club katika ligi ya mabingwa Afrika, kwa upande wa timu ya Simba Sport Club katika ligi ya mabingwa itacheza dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco, ikianza uwanja wa Mkapa Dar es Salaam na kumalizia nchini Morocco ambapo ilitoka kucheza mechi dhidi ya Raja Casablanca, mechi ya mwisho hatua ya makundi ikifungwa mabao 3-1 na kuweza kupata bao katika uwanja wa Mohamed V ikiitibulia Raja Casablanca kwa sababu haikuwa imefungwa bao katika hatua hiyo katika uwanja wake wa nyumbani. Na kama Simba ikivuka katika hatua ya robo finali itakutana na mshindi wa mechi ya Belouizdad dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mechi ya kwanza itapigwa kati ya Aprili 21 mpaka Aprili 22 na marudiano kati ya Aprili 28 mpaka Aprili 29. Ili uendelee kuwa wa kwanza kupata video zetu, ni kukumbushe kushuka chini ya video hii na kugusa yale maandishi mekundu ambayo yameweza kuandikwa subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia ambaye habari zote za kispoti na kiburudani zitakuwa zikikufikia popote ulipo.